Kupitia Star TV. Mungu akubariki unapoendelea kujumuika pamoja nasi.
Lakini tumesahau katika mitandao ya kijamii tunayo YouTube pia, pale tuko live ukiwa unatazama mkutano huu hapa.
Na Mungu akubariki. Mimi naitwa Luka George.
Langu jina mimi ni rafiki yako Jacqueline Venant.
Mungu akubariki sana.
Basi niwasihi tutulie kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu, muumbaji wetu, tunaleta sifa na shukrani kwako kwa sababu unastahili. Tumeingoja mikutano hii nayo umetuletea. Tunaomba kila mmoja ukamlinde kwa ulinzi wako. Neno lako ambalo umelipanga kwamba aliweze kulipata akaweze kulipata. Watumishi wako wahudumu, tunashukuru kuwa umewaleta salama. Tunaomba wakiwa hapo kawalinde na kuwatunza. Wapatie ujumbe, wapatie nguvu, wapatie uwezo ili wakaweze kunena yale ambayo umepanga kwamba tuweze kuyapata. Tunaomba utusaidie na yale ambayo tunaweza kuwa tuweze kuyaomba katika wakati huu kwa sababu ya ubinadamu, ukatujaze kadri ya mapenzi yako, tukaweze kupona kiroho na kimwili, tukaweze kuwa tayari kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Ni ombi letu katika jina la Yesu, amen.
Tukuze Mungu uliye mbinguni, jina lako ni kuu sana duniani na mbinguni. Matendo yako ya ajabu hayaelezeki, sifa, utukufu, heshima vyote tusema Mungu ni vyako peke yako, wastahili sifa zote uliye mbinguni. Utukuzwe Mungu uliye mbinguni, jina lako ni kuu sana duniani na mbinguni. Matendo yako ya ajabu hayaelezeki, sifa, utukufu, heshima vyote tusema Mungu ni vyako peke yako, wastahili sifa zote uliye mbinguni. Wote twasema uhimidiwe Mungu wetu, sifa, heshima twazirudisha kwako Bwana. Wewe ndiwe wa kurudishiwa utukufu na shukurani. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe. Wote twasema uhimidiwe Mungu wetu, sifa, heshima twazirudisha kwako Bwana. Wewe ndiwe wa Utukufu na shukurani hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe. Wewe uliumba ulimwengu wote na vyote vilivyomo uliviumba wewe. Ukuu wako ni mkubwa hauelezeki. Viumbe vyote vikusifu wewe kwa sauti zilizokuu, Bwana wetu, kwa kuwa uliumba mbingu nazo nchi. Wewe uliumba ulimwengu wote na vyote vilivyomo uliviumba wewe. Ukuu wako ni mkubwa hauelezeki. Viumbe vyote vikusifu wewe kwa sauti zilizokuu, Bwana wetu, kwa kuwa uliumba mbingu nazo nchi. Wote twasema uhimidiwe Mungu wetu, sifa heshima twazirudisha kwako Bwana. Wewe ndiwe wa kurudishiwa utukufu na shukurani. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe. Wote twasema uhimidiwe Mungu wetu, sifa heshima twazirudisha kwako Bwana. Wewe ndiwe wa kurudishiwa utukufu na shukurani. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe. Wote twasema uhimidiwe Mungu wetu, sifa heshima twazirudisha kwako Bwana. Wewe ndiwe wa kurudishiwa utukufu na shukurani. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe.
Tazama, e Bwana, tazama, Msitupe ujasiri wenu, bali kila mtu awe hodari katika mambo yote, maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani, bali akisita, sina furaha naye. Kamwe msitupe ujasiri wenu, bali kila mtu awe hodari katika mambo yote, maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani, bali akisita, sina furaha naye. Mtazame Yesu, utashinda vikwazo, iwe katika uchumi hata familia yako. Utapata ushindi katika taaluma yako, biashara zako zitafana sana. Mtazame Yesu, utashinda vikwazo, iwe katika uchumi hata familia yako. Utapata ushindi katika taaluma yako, biashara zako zitafana sana. Mtakuwa vichwa na sio mikia, baraka za Bwana zitafurika katika kazi zenu. Basi tieni bidii kuongeza maarifa, ili kazi zenu zikawe na ubora. Wenye kipato kidogo usikatishwe tamaa, uwe imara, ongeza juhudi ya kazi. Nawe mwenye elimu iliyo ndogo, usikate tamaa, ongeza maarifa. Mwenye kipato kidogo usikatishwe tamaa, uwe imara, ongeza juhudi ya kazi. Nawe mwenye elimu iliyo ndogo, usikate tamaa, ongeza maarifa. Mtazame Yesu, utashinda vikwazo, iwe katika uchumi hata familia yako. Utapata ushindi katika taaluma yako, biashara zako zitafana sana. Mtazame Yesu, utashinda vikwazo, iwe katika uchumi hata familia yako. Utapata ushindi katika taaluma yako, biashara zako zitafana sana. Mtazame Yesu, utashinda vikwazo, iwe katika uchumi hata familia yako. Utapata ushindi katika taaluma yako, biashara zako zitafana sana.
Anakuja upesi Bwana Yesu, anakuja kuchukua wenye haki. Anakuja, anakuja, yuaja mawinguni. Yeye si mwana wa Yusufu tena, sasa yeye ni Bwana wa mabwana. Anakuja sasa akiwa mfalme wa wafalme. Anakuja upesi Bwana Yesu, anakuja kuchukua wenye haki. Anakuja, anakuja, yuaja mawinguni. Yeye si mwana wa Yusufu tena, sasa yeye ni Bwana wa mabwana. Anakuja sasa akiwa mfalme wa wafalme. Ujira wake mkononi mwake kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Anakuja kuwachukua wote walioifanya kazi yake Mungu kwa uzuri.
Watang'aa kama nyota hao
waliowaongoza wengi kutenda mema. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Ujira wake mkononi mwake kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Anakuja kuwachukua wote walioifanya kazi yake Mungu kwa uzuri.
Watang'aa kama nyota hao
waliowaongoza wengi kutenda mema. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Shambani mwa Bwana mavuno mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Twende sote kazi shambani mwake, anatusihi tujitoe leo. Hiyo ni sauti yake Bwana Yesu. Isikie, ujitoe kwake leo. Shambani mwa Bwana mavuno mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Twende sote kazi shambani mwake, anatusihi tujitoe leo. Hiyo ni sauti yake Bwana Yesu. Isikie, ujitoe kwake leo. Ujira wake mkononi mwake kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Anakuja kuwachukua wote walioifanya kazi yake Mungu kwa uzuri.
Watang'aa kama nyota hao
waliowaongoza wengi kutenda mema. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Ujira wake mkononi mwake kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Anakuja kuwachukua wote walioifanya kazi yake Mungu kwa uzuri.
Watang'aa kama nyota hao
waliowaongoza wengi kutenda mema. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Ujira Wake mkononi mwake kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Anakuja kuwachukua wote walioifanya kazi yake Mungu kwa uzuri.
Watang'aa kama nyota hao
waliowaongoza wengi kutenda mema. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja.
Usilale usingizi.
Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Ujira wake umkononi mwake kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Anakuja kuwachukua wote walioifanya kazi yake Mungu kwa uzuri.
Watang'aa kama nyota hao
waliowaongoza wengi kutenda mema. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja.
Usilale usingizi.
Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja.
Bwana asifiwe. Ni muda mzuri wa kuanza ama ufunguzi wa mahubiri yetu ya Net Event. Ile mchana, asubuhi kuelekea mchana tulifungua makambi. Sasa tunaenda kufungua mahubiri ya Net Event. Bila kupoteza muda, nimkaribishe mchungaji Pastor Festo Mng'ong'o, katibu wetu mkuu wa Jimbo la Kati mwa Tanzania, kwa ajili ya kufanya utambulisho, na mara tu ya utambulisho wageni wetu wote watatusalimia jioni hii ya leo. Mungu awabariki. Walioko nje wote tuingie ili kuanza programu zetu za jioni hii ya mlipuko wa Injili Kihesa Net Event mwaka 2024. Pastor, karibu.
Bwana asifiwe. Habari ya jioni tena. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia nafasi hii tena ya jioni. Ni wakati mzuri sasa tunapokwenda kwa ajili ya ufunguzi wa mikutano yetu ya mahubiri ambayo yanaendelea katika kanisa hili, ambayo kwa kweli yanajulikana kama Tumaini la Milele, ambayo yatakuwa yanaendelea kuhubiriwa kutoka mahali hapa. Nimesimama hapa kuwakaribisha wote na hata wale ambao hamjafanikiwa kufika hapa, mnaoangalia kwenye vyombo vyetu ambavyo vitakuwa vinaendelea kurusha mahubiri haya, tunawakaribisha sana. Lakini pamoja na mtaa huu wa Kihesa pamoja na majirani zetu, tuna watu wachache ambao wanahitaji kuwatambulisha hapa ili tuweze kuendelea na vipindi vyetu siku hii ya leo. Nimtambulishe tena Pastor Kitange, chaplain wa kanda hii ya Iringa, tunaye hapa aweze kutusalimia tena. Karibu Pastor. Tunaye Pastor Shauri, mchungaji wa mtaa wa Nzii na kule Idodi, tunaye hapa atusalimie tena. Bwana asifiwe. Tunao wachungaji, tunaye mchungaji wa mtaa mwenyeji Pastor Bomani ambaye ametukaribisha hapa. Naona na mke wake yuko karibu, asimame wote kwa pamoja watusalimie. Tunawashukuru sana kwa kushirikiana na waumini hawa wa mtaa wa Kihesa kuandaa mikutano hii. Lakini tunashukuru sana kwamba tuna wachungaji ambao wametumia muda wao kufanya maandalizi ya mkutano huu. Wao walikuwepo hapa wiki moja kabla ya siku hii ya leo. Na wachungaji hawa ni mchungaji John Bore kutoka kule Kenya. Yuko hapa, amefanya kazi kubwa ya kuandaa mkutano huu, kuandaa watu kwa ajili ya mkutano huu. Anaweza kusimama tena atusalimie. Oh, yupo mahali fulani kufanya jambo fulani. Tunaye mchungaji Peter Kamau, Ambaye amekuwa mhubiri wetu hata katika siku hii ya leo katika ufunguzi wa makambi, lakini yeye alikuwepo hapa kufanya maandalizi ya mkutano huu, alikuwa Yohana Mbatizaji. Simama Pastor, tukushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunamshukuru Mungu na kumtukuza kwamba wahudumu wetu wa mahubiri haya ya Tumaini la Milele katika mtaa huu wa Kizota wameshawasili wote. Unajua Pastor Bomani alikuwa Kizota, kwa hiyo na tulikuwa na Kizota net. Kwa hiyo sasa mtaa wa Kihesa, haleluya. Basi tunao wote hapa. Ninapenda kabisa kumtambulisha kwenu Daktari Pasco Kangirai kutoka kule Arusha. Daktari Pasco yeye atahusika na masomo ya afya, ameshafika mahali hapa. Daktari, utakuwa na muda wa kuongea, lakini ni kuombe tu wapungie watu mkono kwamba uko hapa. Lakini tunaye Daktari Devota Shimbe ambaye atashughulika na masomo ya familia, naye yuko hapa, atakuwa na muda wa kusimama, lakini niombe aweze kuwasalimia tujue kwamba yuko miongoni mwetu. Na hatimaye Mungu atukuzwe sana. Tulikuwa tunaomba kwa ajili ya mnenaji mkuu wa mikutano hii Pastor Joshua Njuguna, ambaye tulikuwa tunamsubiri aweze kufika hapa kwa hamu kubwa ili mikutano iendelee. Mwenyezi Mungu amemjalia amefika salama. Haleluya. Amefika salama. Wangapi wanafurahi kabisa kwa kufika kwake? Sasa huyo, ili tuendelee kuwa na hamu, sitamsimamisha na hata sauti yake hamtaisikia. Mtaisikia atakaposimama. Au mnasemaje? Kwa hiyo naye tunaye hapa amefika. Kwa hivyo niwakaribishe sana, niwakaribishe sana kwa mikutano hii, na mikutano hii ndio tunaianza rasmi jioni ya leo. Mungu atukuzwe sana. Kwa hivyo wale wanaohusika na wimbo fulani watakuja hapa ili tuweze kuendelea na mikutano yetu. Mungu awabariki.
Kihesa 2024. Kihesa 2024.
Tumaini la milele.
Tumaini la milele.
2024.
Tumaini la milele. Amen. Mungu awabariki sana. Basi Mungu akubariki sana baba kwa utambulisho huo mzuri. Lakini pia tunazishukuru kwaya zote ambazo zimepita hapa mbele na zimeweza kutuhudumia. Tumesikia ujumbe mzito kwamba Yesu yuaja.
Na kwa kweli hiyo ni kwaya ya kanisa la Adventista Sabato Mtwivila, imetubariki sana.
Ndio?
Lakini pia tulipata mbaraka wa vijana wa shule ya primary kutoka God Given.
Ndio.
Nao pia wametubariki sana. Ni shule ambayo inatoa mafunzo ya elimu kwa misingi ya Kiadventista.
Kabisa kabisa. Okay, hivi sasa tunapoendelea ni muda ambapo tunakwenda kupata mafundisho ama kupata elimu juu ya afya ya akili.
Ya akili.
Unajua kuna msemo mmoja ambao unasema kwamba akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni.
Pesa mfukoni. Akili ikivurugika huenda hata Yesu
Akapepesuka.
na pesa ikafanyaje? Ikawa changamoto kidogo.
Ndiyo.
Lakini pia changamoto ya afya ya akili inatokana na misongo ya mawazo, mambo magumu kwenye maisha. Kwa hiyo Dr. Pasco yuko tayari kuturejeshea tena matumaini ambayo huenda yakawa yamepotea. Na sasa kuelekea katika kipindi hiki cha afya ambacho kitaletwa kwetu na Dr.
Na Dr.
Pasco, nichukue nafasi hii ya kipekee kualika kwaya ya Kigalagalo ambao wao watakuja kutubariki kwa wimbo, na mara baada ya kwaya ya Kigalagalo Dr.
Pasco.
Pasco atakuwa anasimama.
Lakini pia tunaendelea kuwashukuru wale wote ambao wapo wanatufuatilia live on live kupitia kituo bora kabisa cha Star TV na mtandao wa kijamii YouTube. Tuko pale na tunaendelea kulisukuma gurudumu hili la Injili wa Tumaini milele.
la Na wote ambao tulioko hapa katika kanisa la Waadventista Sabato Mkimbizi, tuendelee kudumisha utulivu tunapopata mibaraka hii ya Tumaini la Milele. Leo ikiwa ni uzinduzi wa mikutano hii rasmi. Tutakuwepo hapa wiki mbili, Jacqueline.
Kabisa.
Na naamini tutabarikiwa.
Tutabarikiwa kabisa na kwa namna ambayo sio ya kawaida.
Ya, afya yako ya akili ipo sawa?
Ipo sawa.
Unavyojiona unadhani uko sawa kabisa?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Barikiwe sana. Mungu akubariki sana, endelea kuwa pamoja nasi, lakini pia Mungu atubariki tunapoketi nyumbani kwake hapa tukiendelea kubarikiwa katika mikutano ya Tumaini la Milele, na sasa tukirejeshewa tena afya ya akili.
Amen.
Amen.
Sikia sauti ya Yesu yaita, wewe uliye mbali na Muumba wako, ataka kukuweka karibu naye, usipoteze nafasi yako. Sikia sauti ya Yesu yaita, wewe uliye mbali na Muumba wako, ataka kukuweka karibu naye, usipoteze nafasi yako. Uje, uje Yesu akuita, njoo haraka pate kuelewana, dhambi zako zijapo nyekundu kama damu, zitakuwa kama theluji. Uje, uje Yesu akuita, njoo haraka pate kuelewana, dhambi zako zijapo nyekundu kama damu, zitakuwa kama theluji. Waonekana umekata tamaa kwa dhambi zako nyingi ulizotenda, jamii ya kutenga sababu ya dhambi, lakini Yesu anakujali. Waonekana umekata tamaa kwa dhambi zako nyingi ulizotenda, jamii ya kutenga sababu ya dhambi, lakini Yesu anakujali. Uje, uje Yesu akuita, njoo haraka pate kuelewana, dhambi zako zijapo nyekundu kama damu, zitakuwa kama theluji. Uje, uje Yesu akuita, njoo haraka pate kuelewana,
Nami nitakurudishia afya, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mikutano hii mizuri. Tunasema asante sana kwa nafasi ambayo tumeipata tena kusimama mbele ya umma wa Tanzania wote na wote ambao wanafuatilia mikutano hii. Siku ya leo ya ufunguzi tutakuwa na muda mdogo sana wa kueleza kwa uchache dhima yetu kuu na kitu gani hasa ambacho tutatazamia kuweza kukipata kwa kipindi chote ambacho tutafanya mikutano hii. Basi tuweze kuomba. Tunakushukuru sana Yesu, tunasema asante kuwa nasi katika ratiba hii, tufanikishe nasi tukakuone, ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Yeremia 30 na fungu la 17, nitakuwa kila siku nikikariri hili fungu na tukaliishi katika maisha yetu, kwa sababu tunaishi katika ahadi za Mungu ambaye anatulinda katika maisha yetu. Nimesimama hapa kusema kwa uchache sehemu ya utambulisho wa mada ambayo tutakuwa tukizungumza hapa kwa dakika kadhaa ambazo nimepewa hapa. Na mada yetu kuu, tunafahamu kwamba tumesimama tukikumbushana machache kuhusu tumaini la milele. Tumaini la milele, mtazamo wa Biblia juu ya afya na kurudi mara ya pili. Nimejaribu kuondoka katika muktadha huo na natamani tuweze kuombeana basi tukajifunze namna ya kuweza kuishi katika tumaini kubwa sana la milele, lakini katika swala zima la afya katika muktadha wa kibiblia, huku tukimsubiri Yesu aweze kurudi mara ya pili. Katika hapa kuna mambo machache ambayo natamani tuzidi kuyafahamu, maana hapa tutajaribu kuangalia mwangaza halisi wa Biblia na matumaini ya kurudi kwa Yesu kama jinsi ambavyo nimesema. Na dhima yetu kubwa sana hapa ni tunaangalia ni kwa kiasi gani Mungu anayejali afya zetu nyakati hizi, Mungu anayejali uwepo wetu wa binadamu wenye afya uweze kuishi maisha yenye matumaini na huku tukimsubiri mara ya pili. Tukisoma katika kitabu cha Yohana 10 na fungu la 10, kuna maneno machache ambayo yanatukumbusha dhima hii kwa kiasi kikubwa. Mimi nalikuja ili wawe mwizi, waweze kuwa na uzima, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na uzima tele. Kwa hiyo dhana yetu itakuwa inakalia katika matumaini ya kumsubiri Yesu arudi mara ya pili, ili tuzidi kuwa na nguvu kubwa sana, nguvu ya kumsubiri pasipo kuchoka na uzima mwingi sana, huku tukizidi kuwa na matumaini ya kumtazamia Yesu katika maisha yetu ya kila siku, huku tukitunza afya zetu. Na dhana yetu zaidi itakuwa ni je, msingi wa afya katika Biblia ukoje? Nasi tunauishije kila siku katika maisha yetu ya kila siku? Na kuna mambo kadhaa hapa nitajaribu kuyasoma kwa uchache, kama fungu la Mathayo 9 na fungu la 35. Yesu kama tabibu mkuu, huduma yake imekuwa ikijikita katika uponyaji, uponyaji wa kutusaidia watu kurudi katika afya iliyo njema. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana, na ikawa jioni na ikawa ni asubuhi. Haya ni mafungu machache ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyasoma na kujifunza kila siku katika maisha yetu, lakini ni mafungu ambayo tunatamani tukazidi kuyaishi, kwa sababu kuna ahadi ya uzima wa milele, kuna ahadi ya kurudi mara ya pili kwa Yesu, tukingojea tumaini kubwa sana lenye baraka, huku tukitunza afya zetu tuweze kuingia mbinguni tukiwa na nguvu nyingi na ushindi mkuu, maana Yesu anatutazamia. Tuzidi kualikana ndugu na jamaa popote pale ambapo wapo. Kuna linki nimeona zimeanza kutawanya, tukawapatie ndugu zetu na marafiki zetu, kwa walio Waadventista na wasio Waadventista, wakajifunza hizi habari, tukayaisha haya mambo, kwa sababu yatatusaidia kuzidi kuwa watu wenye matumaini katikati ya maisha haya ambayo tunayaishi. Na hili ndio litakuwa ndio tumaini kuu, tumaini la milele katika maisha haya, tukimngoja Yesu aweze kurudi mara ya pili. Mungu na atubariki sana. Mungu na atusaidie sana. Siku nyingine tena ya kesho tutaonana tutakapokwenda kuanza rasmi masomo yetu na mafundisho yetu kwa siku kama wiki mbili, na Mungu azidi kutubariki katika yote. Asante sana.
KIHESA NET 2024.
Tumaini la milele. Nami nakuja kwenu nikiwa na kichwa kinasema tumaini la milele kwa familia yako. Tumaini la milele kwa familia yako ni masomo yatakayogusa maisha yako, yatawagusa watoto wako, yatawagusa majirani zako, ndugu zako na wale wote walio jirani nawe. Wangapi wamejipanga kubarikiwa? Punga mkono katika sehemu mbalimbali mnakotazama kupitia runinga zenu au kupitia simu zenu za kiganjani. Jipangeni kubarikiwa kupitia masomo haya ambayo hayatakuacha kama ulivyokuwa kabla, na Bwana akubariki sana. Wapendwa, kwa nini tumaini la milele katika familia? Kila kona vyombo vya habari vinatangaza na kusema hali ni mbaya, uhalisia wa maisha umekuwa sio, wanandoa wanagombana, wengine hata wanakatisha maisha ya wanandoa wenzao, unyanyasaji umekithiri, ngono zisizo na udhibiti zimetawala, mauaji katika familia, watoto wanatelekezwa bila wazazi, matumizi ya pombe, madawa ya kulevya, shughuli mbalimbali zinaathiriwa na watu kukosa uaminifu, wizi na mambo mengine kama hayo. Nikwambie jambo, jamii inaathiri familia kwa upande chanya au hasi, na ndiyo maana tumekuja kama kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania, jimbo la Kati mwa Tanzania. Tuko hapa katika eneo la Kihesa kukukumbusha kwamba hali ya kiuchumi, kijamii, kisaikolojia na kihisia vina athari mbaya sana katika maisha ya familia hii leo. Haleluya. Tunakukumbusha hivyo kwa kuangalia uhalisia wa changamoto hii katika maisha ya familia hapa Tanzania. Mimi hapa nimekuja na utafiti mfupi uliofanywa na watu wawili. Mtu huyu anaitwa Hatibu Kazungu pamoja na Moya Biaro, ambao wamefanya utafiti hapa nchini na kutoa makala yao katika kijarida ambacho kimetolewa tafiti zake kwenye ofisi za RITA, katika faili za RITA zinazoorodhesha idadi ya talaka zinazotolewa mwaka 2022 tu. Ndizo angalau nimejaribu kuangalia, lakini utafiti wao wamefanya kuanzia mwaka 2018 mpaka 22. Nami nitakutajia hapa na kisha nitakwambia utarajie nini katika mikutano hii ili kutatua au kupambana na utafiti huu ambao ni uhalisia katika nchi yetu ya Tanzania. Nione mikono ambao wako tayari kusikiliza. Bwana akubariki sana. Chanzo cha talaka kulingana na utafiti huu. Kuna vyanzo vingi vya talaka vilivyotajwa hapa kulingana na utafiti wake ambavyo vilichukua asilimia kubwa ukilinganisha na vyanzo vingine ambavyo walivitaja watafiti hawa Hatibu pamoja na ndugu yake Biaro. Talaka hizi zina vyanzo mbalimbali ambavyo vimepewa nafasi. Nafasi ya kwanza imechukuliwa na magomvi katika ndoa. Haya, katika mwaka 2018 mpaka 20 tu kulikuwa na idadi ya magomvi yapatayo 77 yaliyopelekea wingi wa talaka wa kiwango cha talaka 77. Lakini mwaka 2021 hadi 22 talaka zilipungua zikawa 27, na hivyo mpaka mwaka 2022 ni talaka 104 zilizosababishwa na magomvi. Hii imechukua nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili imechukuliwa na kushindwa kukamilisha ndoa, kukamilisha tendo la ndoa. Ndio maana ukizunguka Tanzania hii unakuta vibao vingi vimeandikwa mganga kutoka wapi, utajaza katika vibaba. Kumbe hili ni tatizo linalokuwa nafasi ya pili katika kusababisha talaka. Tutatafuta suluhisho katika mikutano hii, jipange kubarikiwa. Nafasi ya tatu, jamani, ni uzinzi. Imechukua nafasi ya tatu. Mwaka 2018 mpaka 2020 talaka 59. Mwaka 2021 mpaka 22 takwimu zinasema talaka 29, jumla ni talaka 88 ambazo nitataja haya mambo matatu tu. Mengine ni mengi, kuna ukatili una sehemu yake, magomvi katika majukumu ya familia yalichukua nafasi ya 9, lakini kuna kutelekezwa, kuna wivu wa kimapenzi, upendo kuisha. Mtu anamwacha mwenzake tu anasema upendo umeisha, wanaenda RITA, wanapeana taraka, biashara inaisha, watoto watajijua.
Jipange kuwepo katika mikutano hii, tutatafuta dawa na mwarobaini kwa tatizo hili. Je, Mungu yupo katika haya yote yanapotokea? Mpango wa Mungu kuhusu ndoa. Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mfano wake, aliwaumba mtu mume na mwanamke, akawaunganisha pamoja katika agano la kuwa mwili mmoja. Hii inapatikana katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 24. Na hivyo Mungu alidhamiria kwamba uhusiano wa ndoa uakisi hali ya ufanano usio na ubinafsi unaopatikana kwa Mungu Baba, na Mungu ndiye chanzo cha upendo uletao tumaini la milele. Lakini mwambie rafiki yako, lakini jamani, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, sema oh, oh, na wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe naye akala. Oh, tumaini la milele likatoweka. Leo tunatafuta tumaini la milele kwa sababu ya tukio hili la Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 katika Biblia. Wapendwa, utegemee nini katika mikutano hii inapokualika jioni ya leo, unapoendelea kujipanga na kukaa mkao wa kuongeza bando kwenye kingamuzi chako? Haleluya. Utegemee nini katika mikutano hii? Tegemea Mungu ambaye ataleta tumaini la milele katika maisha yako, maana hata hivyo alishafanya. Ukisoma katika Biblia hii takatifu tunaoisoma, Mungu anajishughulisha, alijishughulisha kwanza na wazazi wetu, alijishughulisha na Adam aliye kichwa cha familia. Alipomtembelea katika bustani akamwelekeza cha kufanya. Kama haitoshi, baada ya anguko mwanamke ameshakwenda kula tunda na akamletea na mume akala. Watu hawa walijificha. Mungu alishughulika nao wakiwa katika ndoa. Akasema, mko wapi Adamu, mko wapi? Akasema nimejificha. Wapendwa, bado Mungu aliwatembelea. Kama haitoshi, ukienda Mwanzo sura ya 4, Kaini alipomuua ndugu yake alikimbia, lakini bado Mungu alimtembelea akamwambia, usiogope, hamna atakayekuua. Halo. Tegemea kubarikiwa. Mungu anakupenda. Karibu sana katika mikutano hii, ubarikiwe na Bwana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tutaimba wimbo namba 161, vitabu vidogo. Tusimame tuimbe kwa furaha.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Basi tukae.
KIHESA 2024,
Tumaini la milele.
Tumaini la milele.
KIHESA 2024.
Naamini tunaendelea kubarikiwa Nazik, na kwa kweli Mungu amekuwa ni mwema sana.
Naam, tangu asubuhi mpaka wasaa huu.
Tumewasikiliza madokta wawili, tumemsikiliza Dr. Pasco, lakini pia tumemsikiliza Dr.
Dr. Shimbe.
Shimbe, na hivi karibuni tutamsikiliza tena Dr. Joshua Njuguna.
Na kwa hakika masomo haya mawili ya kaya na familia pamoja na somo la afya yameendelea kutupatia tumaini katika maisha yetu.
Hakika wewe unaitwa Dr. nani?
Naitwa Dr. Naziki.
Oh, barikiwe sana.
Luka, naona uko na mwanga.
Na mshumaa. Niko na mshumaa, unataka kuzima lakini unapambana na hali yake.
Unapambana ili kuendelea kuangaza.
Kabisa. Unajua wakati ninapokuwa na nuru inaniangazia. Wakati ninapotembea nisijikwae, wakati fulani kwenye giza nisikanyage miiba, lakini pia nisije nikajikwaa nikaanguka. Kwa hiyo taa inanisaidia kuweza kumulika njia yangu mahali popote pale ninapokuwa.
Lakini pia wakati wa giza unaweza kupita kwenye mashimo.
Yeah,
lakini pia kuna wadudu wakali.
Wadudu wakali wasije wakaning'ata nikapata maumivu. Kwa hiyo taa inanisaidia kuweza kumulika.
Nami nimeibeba Biblia yangu. Na neno lake ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Nipatapo kuchoka ninapata farijiko kutoka katika maandiko matakatifu.
Kabisa.
Maandiko matakatifu yanaiangaza njia yangu na kunipa farijiko la kweli maishani.
Amen. Asante, Mungu akubariki Nazik. Na neno la Mungu ni taa ya miguu.
Naam, na linatupatia tumaini la milele. KIHESA 2024,
Tumaini la milele.
Na Luka, tunapoondoka hapa, mchungaji Dr. Joshua Njuguna atakuwa hapa tena
mara baada ya praise team. Mungu awabariki sana wale ambao wanaendelea kutufuatilia kwa namna ya kipekee. Tunawakaribisha kupitia Star TV na mitandao ya kijamii, na sisi hapa Mkimbizi Iringa tunaendelea kubarikiwa.
Na pengine kuna watu ambao wanaweza kutamani kufika eneo la mikutano hii. Mikutano hii inarushwa moja kwa moja kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi hapa mtaa wa Kihesa. Ni takriban kilomita 5 kutoka Iringa mjini mpaka kufika mahali ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi lilipo. Ni barabara ya kuelekea Dodoma.
Kabisa. Mungu awabariki sana na endeleeni kuwa pamoja nasi tunapoingia kusikiliza neno la Mungu.
Na nikusihi tu wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Star TV na wewe ambaye uko hapa kanisa la Mkimbizi, endelea kubakia hapo hapo, tunaenda katika neno kuu. Jina langu ni Nazi Kimbonea.
Na mimi naitwa Luka George.
Bwana akubariki.
Amen.
Bwana ni mwema. Mkutano, tusimame na wimbo wa mkutano.
Ya mwanadamu yana dhiki nyingi, magonjwa, vita nayo misiba. Tunapitia magumu, ila tukumbuke Yesu ndiye tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele. Yawezekana pengine umekata tamaa, njiani unaona ni giza. Umuite Bwana Yesu, yeye kiongozi, tarejesha tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele.
Mungu awabariki, tukae.
Tusimame hivyo tupate ombi kwa ajili ya kufungua kipindi. Tusimame wote kama tulivyosimama, tuombe. Baba wa mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi, tunashukuru sana kwa ulinzi wako. Jina lako litukuzwe. Masaa haya ya jioni ya usiku saa 1 hii, neno lako linaenda kuinuliwa. Mtumishi wako Pastor Joshua Njuguna, mfunike kwa utukufu wako. Msikilizaji na mfuatiliaji popote pale alipo, nao kusogea Yesu uwe karibu naye. Neno hili likalete matumaini. Ninaomba katika jina la Yesu, amina.
Tumaini la milele. KIHESA 2024. Bwana asifiwe. Hebu inua mkono wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tingiza mkono wako mpaka mkono ukasirike. Bwana asifiwe. Haleluya. Msalimu aliye karibu nawe, umwambie Bwana anakupenda. Muangalie kwa uso uone kama ako na dalili ya tumaini la milele. Muangalie kwa uso, ako na dalili ya tumaini la milele. Ukiona meno nje ujue ana tumaini. Ukiona amenuna uwe tayari na uwe tayari kujikinga naye, maana hujui atakayotendeka kuanzia hapo, na kesho usikae karibu na yeye, maana hujui atakayotokea kitambo tumemaliza. Bwana asifiwe. Bwana anasema furahini siku zote, tena nasema furahini. Na sababu hiyo ndio ninakueleza kwamba yule uko karibu naye mfanye kufurahi, hata kama hana furaha mfanye afurahi, na kila mara muonyeshe karibu. Halafu unapoona kama haelewi, Tingiza yeye kidogo, halafu muonyeshe pale mbele awe na tumaini la milele. Amina. Siku ya leo na jioni ya leo ningependa tuweze kuangalia neno moja kuu la jioni ya leo. Dunia nzima, planet Earth, dunia nzima iko katika chumba cha mahututi. Maana yake our planet iko katika ICU. Maana yake dunia nzima sio mchanga na milima, wanadamu wote na vyote vilivyomo vikiwa katika chumba cha mahututi. Mbingu inasemaje? Na katika muda huu wote takuwa hapa, tutaangalia three phases, sehemu tatu za kutuonyesha kule ambapo tumetoka duniani, kule ambako tunaelekea mbinguni, na mahali ambapo tupo njiani, tukiwa tayari tukielekea mbinguni. Matukio gani ambayo na matukio gani ambayo na matukio gani ambayo yanaendelea duniani, ndipo iweze kuwa dunia nzima ikiwa katika mahututi, chumba cha mahututi, iko ICU. Nani ataiokoa dunia? Nani atakayeisaidia? Na ikiwa mahututi, mambo ni mawili, ipone ama ife. Nitaomba msomaji mmoja atakuwa anatusomea Biblia. Neno la Bwana linasema vizuri, Nabii Isaia alitabiri na akasema vile dunia ilivyo. Halafu hapa tuweze kuangalia na tuulizane, je, dunia itapona? Na ndipo tuweze kuangalia na ndipo tutapata jibu, tujue itapona ama inakufa. Itatoka katika chumba cha mahututi ama itakufa. Isaia ni 24 fungu naro ni la 19 mpaka 21. Isaia ni 24 fungu naro ni la 19 mpaka 21.
Isaya 24 fungu la 19. Dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana.
Asante. Ni kama unasoma vizuri zaidi, ni vile tu kuna shida na mic. Hebu rudia tena na usome vizuri.
Dunia kuvunjika inavunjika sana.
Haleluya.
Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia.
Fika hapo. Wapendwa, neno la Bwana linasema dunia kupasuka inapasuka sana, dunia inalewalewa, dunia inawayawaya. Neno la Bwana linaongeza linasema dunia vile inavyolewa, vile inavyowayawaya, dunia vile inavyoenda kama machera, mzigo wa dhambi zake umeilemea. Na anasema nabii, yeye aliangalia miaka yake. Isaia alipokuwa hapa duniani, yeye aliona vile dunia ilivyo, na aliona picha ya watu waliokuwako wakati wake. Akaangalia kama dunia iko hivi wakati huu, na wakati ule wa mwisho dunia itakuwaje? Nabii akasema, niliangalia dunia inalewalewa, nikaangalia dunia inawayawaya, na niliposonga karibu nikaona dunia inapasuka pasuka. Halafu akachungulia vile inavyoenda. Fungu hilo linasema, nikaiangalia dunia nayo nikaona itaanguka. Wara malizeni kanisa, dunia itaanguka. Wara haujasema, ulikuwa karibu kusema kitu.
Dunia inalewalewa, dunia inawayawaya. Akaangalia vile inavyoenda, akaona dunia inaanguka na dunia itaanguka. Wara huyo ni nabii anasema itaanguka, wara bado haujasema kitu, haujasema kwa sauti. Dunia itaanguka, wara dunia itaanguka, wara. Na wewe na mimi tuko wapi? Inapoanguka haitaamuka tena. Maana yake planet Earth ikiwa katika chumba cha mahututi ambayo ni ICU. Niliangalia neno hilo kwa lugha ya Kiswahili, nasema ni sandaruki. Ni dunia iko katika sandaruki, iko kwa ICU. Na anasema ikiwa katika ICU, Nabii Isaia ni shahidi, akasema haitainuka tena. Nilipokuwa najaribu kuangalia Isaia aliona nini wakati wake, na ameonyeshwa huko mwisho, na ni wakati wake, wakati wa Isaia dunia haikuwa na watu wengi, haikuwa na maovu ambayo yako dunia yenyewe, haikuwa na wanadamu ambao wanaume wanaoa wanaume wengine, haikuwa na wanadamu wanawake wanaoa wanawake, hawakuwako wakati wake. Lakini angalia, alipoangalia huko mbele akaona siku vile zinavyokuja, akaona wanadamu wanaoharibika, akaona mpaka mahali wanafika. Isaia akiangalia akasema dunia itaanguka wala haitainuka tena. Yaani itakufa ikiwa katika ICU. Na kama itakufa ikiwa huko katika sandaruki, swali la kwanza, wewe na mimi tunaenda wapi? Kuna tumaini la milele. Kuna tumaini la milele. Bado haujasema kitu. Kuna tumaini la milele. Kuna tumaini la milele. Geukia mwenzako mwambie kuna tumaini la milele. Bado hujamwambia kitu. Watu wa siku za mwisho, wakati unaposikia dunia inalewalewa, unaposikia dunia itaanguka, watu wa siku za mwisho hawaambiwi pole pole, hawaambiwi pole pole. Kama dunia inalewalewa, elewa watu walilewa zamani. Kama dunia inapasuka, elewa watu ndio walipasuka. Maana dunia si milima na si bahari. Dunia ni wanadamu. Neno la Bwana linasema usiipende dunia wala kilichomo ndani ya dunia. Na akaongeza akasema, maana kilichomo duniani ni tamaa ya macho na kiburi cha, hebu maliza, kiburi cha, yaani kilichomo duniani ni tamaa ya macho. Macho inakaa wapi? Na wauliza, macho inakaa wapi? Unaniangalia tuna huruma. Macho inakaa wapi? Iko kwa mwanadamu. Na unaposikia kile kilichoko duniani ni tamaa ya macho. Na ukiona hapa mzee wa kanisa alikuwa kanisani na amekaa kwa muda, ameacha kanisa, na unakuta anakunywa pombe, watu wanasema amerudi duniani. Kunywa pombe, amerudi duniani. Si kwamba ameingia kwa msitu. Ni mwanadamu ameenda kwa wanadamu kufanya maovu ya wanadamu. Na ndio ukisikia pale mwanaume ameua mke wake na ameua na watoto watatu, wote tunasema dunia imeharibika. Maana ni mwanaume ameua mke wake na watoto, tunasema dunia imeharibika. Si mawe yameharibika, dunia ni mwanadamu. Ukiona mwanamke kadogo au kubwa, li mwanaume likubwa ama kadogo kanatembea, ni kadunia kadogo kanatembea na lidunia lingine linatembea, na wote wanapohubiriwa wanatoka katika hiyo hali, wanaingia katika nyumba ya Baba, wanatayarishwa, wanatoka duniani. Ndio unasikia Wakati wa Nuhu na wakati wa dunia ya Nuhu, wakati wa Sodoma na Gomora, wakati wa dunia hiyo walichafuka, na Mungu aliamua nitamaliza dunia. Hakumaliza milima, hakumaliza bahari, lakini alimaliza dunia. Alimaliza dunia. Ni wewe tu, wewe mwenyewe unaposikia alimaliza dunia. Watu ndio watu, ndio dunia. Matusi iko duniani, usherati uko duniani, na ni ya watu wa dunia. Tabia hizo zote ni za dunia. Na mtu mwenyewe akiongea matusi, aongee vibaya, unasikia watu wanasema, nakwambia alishaharibika. Anaongea udunia mtupu. Tabia yake ni dunia, maana mwenyewe ni dunia na anatokwa na udunia na matunda ya udunia ambayo unasikia matunda ya mwili ndiyo hiyo: usherati, wizi, matusi, vita, yote, kila kitu. Hayo ni matunda ya duniani. Matunda ya roho ni tofauti, tutasoma. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote amekasirika ama anataka kutusi, usisumbuke. Ako duniani, uko ndani ya Yesu. Hepa yeye kwa spidi ya milele, maana ule udunia ako naye akikumwagia na dunia inaenda kuanguka, mutaanguka na yeye. Na utaona hata wale ambao unaona wametulia na wametulia kwa staili ya aina yake, wamejifanya kama ni kuokoka. Sivyo, sivyo, bado hajaiva. Ndivyo unasikia dunia inapolewalewa na dunia inapoanguka, na itaanguka wala haitainuka tena. Neno la Bwana linasema dunia iko mashakani. Na katika juma hili na muda huu tutasoma juu ya tumaini la milele, na tutasoma tujue udunia uko ndani ya watu mpaka wapi, tumaini la milele liko wapi, linawezaje kuingia ndani yetu, na tunawezaje kutolewa duniani ili tuingie katika tumaini la milele. Hapa ndio kuna vita, ng'ambo ile ni dunia, upande huu tumaini la milele. Hapa kuna bonde, na bonde hili ndio Yesu alikuja akaweka daraja ya msalaba, akaweka daraja ya msalaba, akaweka daraja ya msalaba. Na msalaba wake alipoweka akasema, wanaotoka mashariki, wanaotoka magharibi, wanaotoka kusini, wanaotoka kaskazini, wote waletwe. Yeye amekuwa ngazi, ndipo wote wa pande zote nne wapatikane katika umilele. Wapendwa, haleluya. Na wanadamu wote vile tulivyo, ukiangalia mtu kwa sura, hata awe brown ama mweusi, bado utaona msalaba wa Kristo kwake. Umwangalie hivi na uone hivi. Mungu hakukosea kuweka pua lako hapa na akaweka macho hivi, hakukosea. Utembee na picha ya msalaba, hata kama utajaa udunia kiasi gani, msalaba unakufuata. Na ndio unaona uwe macho kubwa ama kidogo, uwe na pua ndefu ama kafupi, uwe na uso mpana ama kadogo, msalaba wa Kristo unakufuata. Na msalaba unasema upande wa east na upande wa west, na unasema upande wa north na upande wa south, wote tuvutwe tuje kwa Yesu upate tumaini la. Na haya ndiyo mambo tutakayojifunza. Mpendwa, tutaangalia mambo gani yanayoendelea duniani na kisha tusikie mbingu inasema nini kwetu. Lakini kabla sijamaliza, nikutajie tu hii ili unapoomba uweze kuombea dunia ambayo iko ICU. Mahali ambapo tupo sasa, dunia yetu tuko na vita 29 ambazo zinapiganwa. Roho mchafu amejaa katika ulimwengu. Vita 29 zinapiganwa.
Unaposikia Ukraine na Russia wanapigana, hiyo tuliisikia tukazoea. Israel na Wafilisti wanapigana, Ethiopia kule Tigris wanapigana, Congo wanapigana, halafu unafuata Southern Sudan, unasikia Yemen wanapigana, unasikia Cyprus, unasikia Syria, unasikia kila mahali. Hizo ni vita ambazo zinaweza tajwa 27. Toka kwa vita kubwa, njoo kwa vita ndogo za Afrika za kikabila. Ziko kila mahali. Zile zinapiganwa na bomu na risasi. Vita za Afrika za kikabila ni za mishale na panga kulingana na levo yao. Wale wanatumia vifaru, hawa wanatumia mishale. Zinaitwa vita za kikabila. Hama kwa vita za kikabila, teremuka sasa uje kwa vita za clan. Wanapigana clan na clan nyingine, wanazozana kwa mashamba. Hama kwao, teremuka kwa mtu na mke wake ndani ya nyumba. Vita iko kila mahali. Ukiona mume wako amekutusi na anatoa sura, usiogope, elewa dunia inapasuka. Na vile inapasuka, Russia wakipigana na Ukraine, mume wako amebadilika kuwa Russia, na wewe ukiwa Ukraine, toa cheche na ulete kasheshe kwake. Makofi utayapata hapo, hakuna mtu wa kuwapatanisha, na kesho atakuja kanisa. Vita kutoka huko zile kubwa kuteremka mpaka vita ndogo mpaka chini. Na wewe ukiwa peke yako, unapoenda kulala unaanza kuwaza, unafikiria watu wa ukoo, nani mlikosana na yeye. Vita ndani ya moyo wako peke yako. Moyo wako ni uwanja wa vita. Na maana mlikuwa kwa kwaya mkazozana, mwalimu akakujibu vibaya. Saa hii ndio unaendelea na vita na unaamua hutakula Pasaka, maana mzee wa kanisa alisema haya. Hata usipokula haisaidii, maana kama vita iko kwa moyo, hata ukila Pasaka unaikula kama chapati, hakuna haja. Vita imekulemea. Kwa hivyo elewa, vita iko kila mahali, na ukiwa hata peke yako una vita. Na ukitaka kuelewa, utasikia mtu amewaza peke yake, akawaza akihuzunika na analia. Na mtu akipigwa analia, na huyu peke yake analia, huyu analia, huyu analia, wote wanalia. Huyu ni kupigwa, alipigwa mwili, huyu amepigwa roho, wote wanalia. Kwa hivyo dunia inaomboleza na dunia iko katika ICU. Tumaini la milele linakuja. Tumaini la milele lipo. Mama, kama mzee wako ni mlevi na anakuja anakutolea vita na anakuchafua roho yako, tumaini unasikia kama inarudi chini, usiogope. Hii ametumwa akulemee, lakini kataa kwa jina la Yesu, maana ni vita ndani ya nyumba. Mwanaume anatumiwa, wewe unatumiwa, moja anatumiwa na nguvu za mbingu, mwingine anatumiwa na nguvu za shetani. Nyumba fujo, mtu mwilini peke yake, fujo peke yako, wawili zaidi. Kama mko watano, ujue hiyo ni kama Kosovo ndani ya nyumba. Hakuna amani hata katika nyumba, hakuna vita, iko kila mahali. Na ndio unasikia dunia inalewalewa, dunia inawayawaya. Sasa unaangalia ni wapi inawayawaya. Unaposikia kule amri ilipitishwa waoane na amri ilipitishwa, hata usihangaike na hiyo, maana ilipitishwa na huwezi badilisha. Na hata ukitoa panga, hakuna mahali unaenda na panga yako. Wewe angalia zile vita unaweza pigana katika level yako, uone unaweza gani. Na katika kuweza, kama hauna Yesu, wacha nikuhakikishie, hakuna vita utaweza. Kama huna Yesu, hakuna vita hata moja utaweza. Utalia peke yako, hujapigwa, maana already umepigwa rohoni. Utatembea pole pole na utakaa sura yako imeharibika. Ndio unaona watu siku hizi wana sura mbaya kuliko miaka ya zamani. Umekaa umenuna, umekasirika, maana mchana walipokuwa anakula ile chakula ulitazamia, wamama walichukua na mwingine alichukua sahani mbili. Halafu kasirika, umekasirika ya kutosha. Halafu juzi mlikuwa kwa harusi, Mama mwingine naye amechukua soda, ametoa, amemwaga maji, chupa ya maji, amemwaga soda ndani ya chupa abebe. Sasa hiyo ni talk ya the whole week. Mnaongea hiyo, alibeba. Angalia size ya mama na soda na chupa ya maji. Alafu uulize tabu yake nini? Si kupenda, ako na vita moyoni, lazima amwage maji, aweke soda, apelekee watoto. Nini iko ndani ya soda? Si uchukue nusu ya sukari umwagilie sufuria, halafu upatie watoto kila mtu kikombe na wasikie kama amekunywa soda. Tumaini la milele, haleluya. Kwa hivyo vita iko kila mahali, lakini nataka nikuambie ile vita inapiganwa Russia, wewe hutaweza. Wanatumia drones, wanatumia mizinga ambayo kamera inaangalia mtu akiwa kilomita 6-7, na mtu anaona kwa kamera na anachapwa risasi anakufa. Kilomita 7 akiwa huko nawe hapa, na wewe kile uko nacho cha maana ni Somali sword, uko na kapanga ambao ni njora kakuwili na kafimbo umeweka chuma hapa mbele, ati ni nati fimbo ya chuma. Hakuna kitu uko nacho. Hiyo ni level yako, hiyo ni level yako. Kwa hivyo wanaume wanapoitwa kwenda vitani, nataka nikuhakikishie hapa hakuna mwanaume elewa mapema. Hakuna mwanaume ataelewa. Hauko, usijihesabu hauko. Lakini ukiwa ndani ya nyumba, wakati unapotoa panga na unaiweka kwa bedroom, mama anaona amelindwa, lakini kumbe ni vile hajui. Hauko, hauko, hauko. Wapendwa, haleluya. Tutaendelea kuangalia tutapataje tumaini la milele. Nikisema hivyo ni kwa sababu rafiki yangu kule ambapo naishi kule mjini nchini Kenya, mji wa Thika, rafiki yangu mmoja alivamiwa usiku, na haikuwa usiku sana, ilikuwa saa 2 jioni. Yeye tajiri, nyumba yake kubwa tena ya ajabu kubwa alijenga, watu wamebarikiwa, wanajenga, kila mtu ana nyumba. Usiogope, kila mtu ana nyumba. Na kuna wale wana nyumba na wale wana nyumba zaidi, inategemea uko level gani. Yule ana nyumba bila mchezo. Halafu pale kwa gate alikuwa na sungusungu, watchmen, walinzi. Saa 2 jioni wezi waliamua wataenda kuiba kwake. Kila mtu hakuna mtu amelala. Wakaja, maana ulikuwa ni wakati wa baridi. Wakaja na walijua hao wasungusungu si wale trained security men. Wakaja wakaangalia, na waliangalia, wawezi hawaji leo na kuiba. Wanafanya survey, wana plan. Walijua hao wazee huwakisha moto hapo kwa gate, upande wa ndani wanaota moto. Wale walienda kichinjio wakachukua damu, damu ikafungwa kwa polythene paper nyingi, halafu wakaja nayo. Kufika pale walichukua tena jiwe ambayo watu mafundi wanatumia kujenga mawe haya, halafu upande wa nje wakiwekelea mawe, halafu mmoja akapanda akaona wazee wote wawili wako pale wanaota moto. Wezi wakaambiana tena kwa sign na sauti ya chini, hao wanaota moto. Halafu wakapanda wanaume wawili, huyu ako na jiwe, huyu ako na damu. Tumzee ndio walinzi sungu sungu. Hakuna dhambi ya milele kama kutegemea wanadamu. Tunaota moto. Na jamaa ako kwa nyumba na mke wake na watoto wake, tajiri wa ajabu. Wale wakiwa wamekaa hapo wanaota moto, hawa huyu aliinua jiwe, lakini waliambiana hata mgonga na nguvu, amwangushie tu jiwe. Na akapima asigongwe kichwa, akamgonga kwa bega. Jiwe liligonga bega likipita na sikio. Naye huyu mwingine aligongwa na damu, polythene paper, pa, na zote zilianguka pamoja. Damu ilipofunguka ilimwagika kila mahali, na ingine ikarukia mzee. Naye huyu aligongwa na jiwe, alipoona damu akaona vile amelimwa na jiwe, damu imejaa. Wanaume wote wawili waliondoka mbio, wote wakapiga yoe, wanaelekea kwa nyumba ile.
Wameacha silaha zao ambazo wamekuja kulinda yule jamaa, wameacha hapa. Wakaenda mbio wanapiga yowe, lakini walipofika karibu na nyumba wakaona hata haiwezi kufunguliwa, maana wamedhani wanafuatwa. Halafu mara moja wakapita, moja upande ule mwingine upande huu, wakapita nyuma ya nyumba, upande wa chini kuna kamrango kadogo ya kuingia kwa shamba, wakaruka, wakaenda wakipiga yowe. Walitoroka milele, yaani walienda ya kutosha. Halafu wale wanaume wamegongana na jiwe, walikuja na mashine yao, wakafanya hiyo geti kubwa grrrr. Yaani wana mashine na hizo grills atu umejenga na ukaweka geti ya ajabu grrrr, ikakatwa, wakaingia ndani. Walipofika pale kwa meza, yaani upande wa nje na ni katika living room, wakagonga dirisha, wakasema, na familia yote iko hapo, ndio wanakula chakula cha jioni. Wakasema, tufungulieni, tuko na kazi ya pekee hapa, tumetumwa, tunataka kichwa cha mzee. Mzee yuko mezani na akasikia kichwa ndio kinahitajika. Ile chakula alikuwa anakula ikawa maji. Akatoka mara moja, mzee akatoka akakimbia upande wa ndani, anaenda kuchukua pisto. Tajiri ako na pisto, akakimbia. Halafu mama akajaribu kupembelezana kidogo, hakuna kitu. Na wakati hao wanaongea kwa dirisha, yule wa mashine yako kwa mlango, grrrr, mlango ukawekwa chini. Mwanaume alipotoa pisto, akija akasikia wako mezani, alirudi mbio na pisto yake, akaingia kwa choo, aliingia kwa choo. Halafu akasikia wanasema wanataka mzee, wanataka mzee. Akatoka kwa choo, akaenda kwa bathroom. Aliposikia ndiye anatafutwa, akasikia king'ora alarm. Msichana wa kazi ametokea jikoni, ameenda amejulisha neighbor. Yule akaweka alarm na hao wakaweka alarm. Alarm ikalia kila mahali. Yule mzee aliposikia alarm na ako kwa bed, kwa bathroom, akatoka mpaka chini ya kitanda. Watu wakaja. Wezi waliposikia hiyo yote wakatoka. Lakini mama alikuwa ameng'ang'ana kabisa, akaja na 50,000. Wakasema hiyo ni kitu kidogo, tumelipwa pesa ya kutosha, tunataka kichwa cha mzee. Mzee ako huko bedroom amenyamaza. Watu walipokuja na wezi nao wametoka, hawana uoga, wakaingia kwa gari lao wakaenda. Halafu wakazunguka wanatafuta mzee. Mzee anaitwa, wanatafuta. Kwenda kwa choo hayuko. Wakaenda kwa bathroom wakakuta pisto peke yake. Halafu wakaenda kwa bedroom wakatafutwa, akakutwa chini ya kitanda na hata hatoki, akavutwa vile alivyokuwa, hata kusimama hasimami. Sasa unauliza, huwezi simama? Ndio. Na pisto iko kwa bathroom. Pisto ilikuwa ipiga nani? Kama kusimama huwezi, ulikuwa upiga nani risasi? Mzee akachukuliwa akapelekwa hospitali. Kama sio msichana wa kazi aliokoa kwenda kuambia jirani, aramu ikapigwa. Huyu mzee na pisto yake haisaidii. Nataka nikuhakikishie pisto yako ni kazi ya bure. Na nikuambie tena, umbwa wako hata uandike umbwa kali, hata awe mkali kiasi gani, hasaidii. Geti yako kubwa ambayo unafinya na aramu inafunguka haikusaidii chochote. Maana wakiingia tu hivi, hata miguu ya kusimama, mzee hakusimama, alichukuliwa akapelekwa hospitali na hajaguzwa wala hakuwaona na macho, ni kusikia akafa. Alisikia akafa miguu. Kuna tumaini la milele, amina. Kuna tumaini la milele, amina. Jioni ya leo kuna tumaini la milele, ambalo tumaini la milele ni zaidi ya panga, ni zaidi ya pisto, ni zaidi ya geti yako, ni zaidi ya shangingi lako. Pesa kwa benki haikuokoi. Na wacha nikuhakikishie, hata wakati wa matanga ng'ombe hawaji kuomboleza, na ni wako, na itakamuliwa na watu wanywe maziwa. Kwa hivyo kuku watataga na mayai italiwa na wanadamu. Kwa hivyo usiharibu saa, kuku, ng'ombe, nini. Elewa, tumaini la milele ni Yesu Kristo.
Tumaini la milele ni Yesu Kristo. Jioni ya leo ni wangapi mungemwambia Yesu, wewe ni tumaini la milele, lakini mimi na wewe hatuna uhusiano? Inua mkono wako, inua mkono, inua mkono wako. Mimi na wewe hatuna uhusiano. Ni wangapi wangemwambia Yesu jioni ya leo, wewe ni tumaini la milele, na kuanzia leo kuendelea mimi na wewe ni mmoja, tuweze kuwa ni Emanueli, utakuwa my partner katika maisha. Simama tuombe. Jina lako na litukuzwe Bwana, mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu. Tuandae kila mmoja wetu uweze kuwa tumaini la milele katika maisha haya na katika dunia hii ambayo inaelekea kufa. Dunia inaanguka wala haitainuka tena. Wafalme wa dunia hawana usaidizi wowote, maana hofu imewaingia. Mazao ya shamba yamekwama, mito inakauka, magonjwa yamezidi, madaktari hawana tiba. Wote wanasema wanafanya uchunguzi zaidi, wajaribu kufanya uchunguzi, wafanye research kujua dawa ni gani. Maana daktari alitoka shuleni miaka 20 30 iliyopita, hakusoma mambo ambayo yanatokea sasa. Lakini Yesu, wewe ambao ni tumaini la milele, tubariki. Uwe tumaini kwa kila mmoja wetu aliyoko hapa. Tuandae kwa ajili ya kurudi kwako. Na haya yote ninaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amen. Mungu awabariki. Tumaini la milele linaendelea.
KIHESA 2024,
Tumaini la milele.
Amina. Watu wengi wameendelea kutufuatilia kupitia Star TV, lakini pia katika mitandao ya kijamii. Naitwa Leonard Patrick Makwaya, niko Misungwi. Nimefarijika na neno la Mungu. Mungu akubariki sana Leonard.
Amina.
Lakini pia wengi wameendelea kubarikiwa. Naitwa Lamek Charles, tumepata pia ujumbe wako, Mungu akubariki sana. Lakini pia Debora Mjari kutoka kule Musoma, Mungu akubariki. Tumeendelea kupata ujumbe wako na Mungu akubariki sana. Watu wengi wameendelea kubarikiwa, lakini pia anaitwa Avila James kutoka Morogoro, Mungu awabariki sana. Na Ziki, mpaka kufikia hapo tunafikia hitimisho.
Na tumefikia tamati ya vipindi vya siku ya leo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia Star TV. Mungu akubariki sana. Nikukumbushe tu ya kwamba kesho tena kuanzia saa 11 kamili, saa 11:30 jioni tutakuwa tena mubashara kupitia Star TV. Kwa hivyo nikusihi sana uendelee kutufuatilia, lakini hapo baadaye saa 3 kupitia Star Religion kutakuwa na marudio ya vipindi hivi. Kwa hivyo nikusihi uendelee kufuatilia.
Hakika Mungu akubariki na tuwe na usiku mwema.
Amina.